Naitwa Mzee Lawina Nsonda au baba mzazi toka mji mdogo wa Makongosi Chunya. Mimi niko mkoa wa Mbeya au jiji la Mbeya na tuko mji mdogo wa Makongosi Chunya. Kutoka Mbeya mjini mpaka Makongosi barabara ni ya lami na nauli ni shilingi 5,000 tu. Shule yetu ni shule nzuri na ya kisasa na mwaka huu tumefanya vizuri kuwa wa kwanza kitaifa katika mtihani darasa la nne kwa wanafunzi walio chini ya 40, yani kundi letu ni wanafunzi walio chini ya wanafunzi 40, wa kwanza kitaifa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kufanya vizuri hivyo, na shule yetu sisi tunaweza kushirikiana vizuri kabisa na wazazi, walimu na wanafunzi. Tumekuwa cheni moja. Ushirikiano na nidhamu ndio kitu pekee ambacho kimesababisha tuweze kufanya vizuri katika shule yetu. Ndugu mtangazaji, shule yetu sisi tunawalea watoto kama watoto wetu, wanakula chakula mara tano kwa siku, tofauti na shule zingine. Lakini shuleni kwetu tuna chakula tofauti tofauti, sio ugali na wali. Kuna siku ya pilau, kuna siku ya chipsi, kuna siku ya ndizi nyama, kuna siku ya vitu vyakula mbalimbali. Lakini chakula wanachokula wanafunzi wetu sisi ni chakula ambacho kinaleta akili. Kwa mfano ugali, mahindi yasiyokobolewa, kile kiini ndio chakula cha ubongo. Kwa hiyo ukikoboa, ina maana unaondoa chakula kile cha ubongo, lakini ngano na mafuta ya ufuta vinasababisha mtoto aweze kuwa na kumbukumbu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kushirikiana huko pamoja na matron, walimu wa taaluma, tumekuwa tukifanya vizuri. Lakini tumekuwa na motisha ambazo zimesababisha watoto wafanye kazi kwa bidii, wasome kwa bidii. Kwa mfano tuliwaambia kwamba wakishika nafasi ya kwanza kimkoa, sisi tuliwaambia kimkoa, wengine wamefanya zaidi kitaifa, kwamba tutawaleta Dar es Salaam kwa ndege na kuwarudisha Mbeya kwa ndege. Lakini pia walimu tuliwaambia kwamba kila A tutainua kwa shilingi 50,000 kama mimi mkurugenzi. Hivyo ahadi zinavyozitimiza ina maana ni chachu kwa wanafunzi wengine wa darasa la nne wanaokuja ili waweze kusoma kwa bidii. Lakini tumepanga mtihani darasa la saba, tukiperform kitaifa, basi watoto wote tutawapeleka Dubai kwa ndege, kwenda Dubai na kurudi na kukaa kule kama wiki nzima ili waweze kusoma kwa bidii. Lakini walimu naweza kufanya mikakati mikubwa sana hata kuwanunulia magari watakao faulisha darasa la saba kitaifa. Hizi motisha nikitoa hizi, basi unakuta walimu wanafanya kazi kwa bidii, lakini hata wanafunzi wanasoma kwa bidii ili kuweza kupata matunda haya.